Afua ni mbili, kufa au kupona. Ni siku ya tatu tangu mbuzi hawa kuona maji kutokana na ukame unaoathiri kaunti ya Mandera. Maji na lishe sasa zikiwa bidhaa adimu kwa wenyeji hapa. Ukosefu wa mvua kwa miezi mitano ukitajwa kama chanzo cha ukame huu. Visima vya maji vikikauka eneo la Detkuro Takaba, magharibi mwa Mandera. Picha hii bila shaka ikidhihirisha masaibu wanayopitia wakazi wa eneo hili, wanawake wakizidiwa na majukumu. Na hapa mzozo baina ya wafugaji ukiwa kama jambo la kawaida licha ya wakazi kubahatika kupata maji baada ya siku kadhaa.
Kutoka 60 kilomita maji ni hiyo peke yake.
4 months hii situation iko namna hiyo, usiku na mchana, ng'ombe, ngamia iko hapa. Sasa mahali ya kutafuta nyasi imekuwa mbali sana kuliko maji.
Na muda unavyoyoyoma ndivyo maji yanavyokwisha kutokana na idadi kubwa ya wakazi na wengine kurudi bila tone la maji. Sehemu hii ya kuhifadhi maji likiharibiwa kutokana na mzozo wa maji baina ya wakazi na tumbiri ambao wanahitaji maji kuvamia mara kwa mara.
Ukiweka mabati bado nyani inatoa, binadamu pia inapanda, unajua maji hakuna.
Hali sawia ikishuhudiwa katika eneo la bunge la Lafe, wafugaji wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 30 kupata maji na lishe kwa mifugo. Hata hivyo, kuna afueni kwa wakazi wa Mandera, kwani serikali ya kaunti inasema kwamba imeweka mikakati ya kupambana na janga hilo. Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi, kaunti ya Mandera.